Kiongozi wangu, kwa kupitia mkutano huu mkubwa,
Naam. Ndio.
watu wanatamani mbunge wao nifanye nini, na hasa hata kama ni moja ambalo wangetamani kwenye mkutano huu wasikie kauli ya mbunge wao.
Mheshimiwa Mbunge, kwenye tawi letu la Kilimani tunao ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa haraka haraka unaweza ukasema neno mheshimiwa.
Aha, kwa kupitia ujenzi huo wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi,
Ndio.
mimi nitawachangia mifuko 100 ya simenti,
CCM oye! Kapufi oye! Na nyinyi oye! Mheshimiwa, shangwe na vigelegele kwake. Asante mheshimiwa, sema neno baba, tunakusikiliza tujachoka.
pia nitawachangia tripu 5 za mchanga
Tilipu 5 za mchanga, piga kelele. Ndio.
na mabati bando 2.
Na bati bando mbili. Kilimani oye! Samia oye! Nani kama Kapufi? Kuna watu wanakuja kujimoya moya, oh Kapufi Kapufi. Sasa hapa amefanya nini jamani? Sasa amefanya kazi. Nani ameleta mifuko 100 kwenye kata ya Nsemulwa? Nani ameleta bati bando mbili? Sasa mheshimiwa, sema neno.
Kwa kuanzia tuanze na hayo,
Sawa, tunakushukuru baba.
na waambie wanachama na wapenda, niko pamoja nao.
Sawa mtu sana, tunakushukuru mheshimiwa kwa kutuomba.
Aliahidi mifuko 20 kwa ajili ya ujenzi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kilimani, mifuko 20. Ninamuomba mwenyekiti wa tawi hili niweze kumkabidhi pesa taslimu 440,000 kwa ajili ya mifuko 20 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Taska Mbogo anawajali, anawathamini, anawaombea maisha marefu. Muendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na pia kumpa sapoti Mheshimiwa wetu Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Taska Mbogo amenituma maneno haya kuwaambia tawi la Kilimani kwamba tusiache kumpa sapoti Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu Hassan. Ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpe wakina mama sapoti, wakina baba, vijana, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya serikali za mitaa, viongozi wa viti wa mitaa, vitongoji, tujitokeze wakina mama, wakina baba, vijana, tujitokeze katika chama chetu cha Mapinduzi. Pia.
Pia kutusaidia kujenga ofisi yetu ya chama. Tunamwahidi hatutamwangusha, na hapa baada ya mkutano huu tutaongozana wote moja kwa moja eneo la tukio, muone jinsi sisi kama tawi tulivyopambana mpaka kufikia hatua hii. Lakini pia tunasema hizi fedha zote zitafanya kazi kadri zilivyoelekezwa, na namhakikishia Mheshimiwa mbunge baada ya wiki moja aje atakuta jengo limeshafika sehemu husika ya renta, kwa sababu pale tulikuwa tumepeleka vitu vichache, lakini kwa nguvu hizi nasema Mheshimiwa mbunge nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Toka mwanzo na yeye aliahidi kwamba yeye sio mtu wa maneno, ni mtu wa kutenda. Tunamshukuru sana huko aliko. Mwenyezi Mungu ambariki sana, amlinde, ampe umri mrefu usiokuwa na maradhi. Mtaa Florence Anatoli Mbambule unatosha mpaka 2035. Na mimi niseme kuchukua fursa hii ni kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali. Changamoto ndogo ndogo ni za kibinadamu, kwa sababu zinawezekana kutatulika. Bila amani, bila Mbambule kwenye mtaa huu, sidhani hata kama watu pengine wangefika wakawa wengi hii.